Yo, yo, what's going on? What papi, what buzz? Mi naitwa Docho JR, the on the one on top in town. E bwana mwaka 2023 umekuwa ni mwaka mmoja mzuri sana, lakini mambo kaza wa kaza hajawahi kuisha. Leo imeibuka vita kati ya mwanamuziki Rayvanny na mwanamuziki Harmonize. Hapa nawazungumzia masio wawili wakiwa katika chungu kimoja cha vita chenye moto mwingi sana. E bwana, vita hii imeanza baada ya Rayvanny kutapika nyongo leo hii kumuhusu Harmonize. Umeona bwana, sasa Rayvanny ameibuka na mambo mengi sana, ametapika nyongo akimchana kwamba Harmonize anazingua, na sio kuzingua tu, Harmonize ni binafsi, sio binafsi tu. Harmonize alishawahi kumtaka kumweka mshikaji gerezani kisa mwanamke. Hapa namzungumzia Paula Kajala. Bana, vita hii imeibuka baada ya mwanamuziki Harmonize kuwashauri wasanii wenzake kwamba waache kutunga nyimbo za pombe, yani kuhamasisha pombe kwa sababu zinapotosha jamii. Hasa hichi kitu kikamgusa moja kwa moja Rayvanny ambaye yeye anatamba na ngoma yake inaitwa Pombe. Umeona, Rayvanny akaja na kurudi na kusema kwamba acha kuzungumzia kuhusu pombe, hujawahi tunga nyimbo yote kuhusu pombe na ikaiti. Kwa nini sisi ambao tunatunga pombe unakuja na kusema kwamba tuache, hebu tuache kidogo? Lakini Rayvanny hakuishia hapo, akaenda mbali kabisa na kuonekana kwamba ni mtu ambaye alikuwa na uchungu na vitu vingi sana vilimjia moyoni mwake, akimwekea kwamba ipo siku Harmonize akijikanyaga tu atayalipua yote. Hasa leo hii tunaona Rayvanny analipuka mambo yote. E bana, Rayvanny anafunguka na kusema kwamba alishawahi kumsaidia mshikaji bilioni 1.3 ili kuondoka pale WCB. Yani wakati kipindi hicho Harmonize anasota ili aondoke WCB pale, alikopo hana msaada wowote, akamfuata Rayvanny. Rayvanny akaona kwamba yo, whatever the case, wacha nikusaidie kwa sababu wewe ni ndugu yangu, akamsaidia bilioni 1.3, lakini leo hii hana fadhila kwa upande wa Rayvanny. Lakini akuishia hapo, Rayvanny akaja juu na kusema kwamba kashamsaidia vitu vingi ikiwemo kuandika ngoma yake ya Paranawe, yani alishawahi muandikia song verse nzima. Lakini sio hiyo tu, Happy Birthday, moja kati ya joint ambayo ilihit kinoma noma kwa upande wa Harmonize, kumbe mshikaji Rayvanny ndiye ambaye alikuwa akiandika. Lakini akasema kwamba sio hivyo tu, record label sio kwamba kila mtu anayo, kuna watu ambao wana maintain kuwa nazo. Akamshauri Harmonize kwamba kufungua record label sio kipaji au kufungua record label sio sifa, record label ni akili, na kumshauri pia kwamba alishawahi kuwa na wasanii wengi, lakini leo wako wapi? Rayvanny akaendelea kutema nyongo kupitia Insta story yake, akionekana kwamba ni mtu ambaye amechafuka, na hii vita ni vita kubwa sana kwa upande wa Rayvanny na Harmonize kwa upande wa mwaka 2023. Tunakumbuka kwamba Rayvanny na Harmonize walikuwa ni marafiki sana pale kipindiko wapo WCB, walishafanya joint nyingi sana kwa upande wao, nikikumbuka ile Palanawe, lakini sio Palanawe tu, moja kati ya joint ambayo walikutana wote ni ile ambayo walimba wakiwa WCB wote. Hapa namzungumzia Diamond Platnumz, Rayvanny, Rich Mavoko na yeye Rayvanny. Bwana sasa leo hii ameibuka mambo mengi sana kupitia Insta story yake. Rayvanny ameposti vitu vingi akionyesha kwamba amechukizwa na vitu ambavyo Harmonize anavizungumza kwamba watu waache kutunga pombe, ikiwemo yeye, kwamba hiyo ni diss track ambayo anamzungumzia kwa upande wake. Hakuona wasanii wengine kwa kusema, lakini akamlenga moja kwa moja Rayvanny. Sasa Rayvanny akawa amechukizwa na kitu kama hicho na akasema kwamba bangi mbili unajiona Tupac, kaa mbali na chui. Umeona bwana, hizo ni diss track ambazo Rayvanny alikuwa anaziposti kupitia Insta story yake akisema kwamba bangi mbili tu unajiona Tupac, kaa mbali na chui, tena usinizoe. Hakuishia hapo, akasema kwamba ukiniona leo nimezungumza basi ujue kwamba nimezarauriwa sana, yamenifika kooni. Hakuishia hapo, akasema kwamba kwani ukumbuki 1 billion point tatu ambayo nikusaidia kipindi hiko, unaondoka WCB, leo unajikuta we nani? Hakuishia hapo, ni vita hivi ambavyo vinaendelea. Akasema kwamba ndio maana sikusamee bure, stupid fish. Umeona bwana, vita hivyo vinazidi kuunguruma. Lakini akarudi tena pale akasema kwamba leo hii nimeongea haya, sijawahi ongea popote, lakini ukiona nimezungumza hivi basi ujue kabisa kwamba nimezarauliwa to maximum. Hapo ni vita ambayo inaendelea kati ya Harmonize na Rayvanny. Inaonyesha kwamba Rayvanny amechukizwa sana na ujumbe ambao umetolewa na mwanamuziki Harmonize kwamba wasanii waache kutunga nyimbo za kuhamasisha pombe kwa sababu zinapotosha jamii. What going on? What papi? What buzz? Mimi naitwa Docho JR, the on the one on top in town. Nini ujumbe wako? Nini ushauri wako kwa hichi kitu ambacho kinaendelea kati ya vita ya Harmonize na vita ya Rayvanny kuhusiana na utunzi wa ngoma za pombe?